Azma yao ya urais imedhihirika wazi leo baada ya aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i kukosa kujiunga na viongozi wenza katika ziara yao katika kaunti ya Kajiado. Amejiri huku aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akiwasuta viongozi wenza wanaotegemea kunufaika kwa mazungumzo ya kindani na mitandao ya kijamii kupeperusha bendera ya upinzani, huku aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i akitetea uamuzi wake kujiunga na chama cha Jubilee. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Umoja wa upinzani ulionekana kwenda kombo leo Ijumaa baada ya aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i kukosa kuandamana na vigogo wenza katika ziara yao ya Kajiado, ziara ambayo kiongozi wa PLP Martha Karua hakufika pia.
Bissil oye!
Matiang'i badala yake akiwa katika kaunti ya Nakuru alikofanya kikao na vijana wa Jubilee na kutangaza kuwa atawania urais kwa chama hicho cha rais mstaafu Uhuru Kenyatta mwaka 2027, huku akisema ni haki yake ya kidemokrasia kujiunga na chama hicho.
No leader can choose a party for another leader. And no leader can choose a leader for the people of Kenya. So it's a democratic process that is going on. It will get us time to get there, all of us, but we will get there. I mean, have no fear at all. I have faith, I'm confident we will get there. And we will deal with this with the requisite maturity, the requisite discipline, sense of restraint, and respect for each other's opinions.
Akimkabidhi cheti cha uteuzi kuwa mgombea rasmi wa DCP eneo bunge la Magarini Stanley Karisa Kenga, Gachagua bila kutaja jina akisema kuwa azma ya urais haiwezi kupatikana kwenye mitandao ya kijamii au mikutano ya kindani.
I am a very experienced politician who have delivered two presidents to this country, and I know how to make a president. There is no president you'll make in a boardroom. Presidents are made in the field. Si ndio? There is no other formula. Unajua mimi naona watu wako na mastori mingi. Ati unafikiri ukiweka picha ya mtu ati kwa social media he can be president. Ati unaweka picha, oh, the sixth. That cannot make you president. You must go out there and mobilize numbers. And you must inspire the people of Kenya. If they admire you, you must translate that admiration to votes.
Tangu Matiang'i ajiunge na Jubilee wiki iliyopita alipoandamana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, uhasama ubabe wa Mlima Kenya kati ya Uhuru na Gachagua umeibua wasiwasi kuhusu umoja wa upinzani.
Aingie asiingie?
Katika ziara yao kaunti ya Kajiado, Gachagua, Kalonzo, Wamalwa na Muturi walisuta serikali kutokana na unyakuzi wa mashamba ya jamii ya Maa.
Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende?
And they must know that once we take over, tutafutilia mbali hayo makandarasi ya wizi ya mali ya umma. Vile tulikataa na uwanja wa ndege ulikuwa unapigiwa unanadiwa.
Mnajua ni kwa nini tunasema one term? Sababu tumekuwa na one term ya wizi. Wamejaribu kuiba KICC, tumeenda kotini tumezuia. Wamejaribu kuiba KETRACO, hii moto ya Kenya, tumeenda kotini tumezuia. Sasa wanataka kuiba mashamba ya Wamasai hapa Kibuku. Tumesikia wanaiba mashamba yenu, mtakubali waibe kweli?
Apul Kamau, TV47.